Faslun. Wayajibu maa alqadai lisawmi alkafaratu aludhma waltazir ala man afsada sawmahu fi ramadhana yawman kamila bijima'in tammin athimin bihi lisawm. Wayajibu, na inapasa, maa alqadai lisawmi, pamoja na kulipa somo, alkafaratu aludhma, inapasa kafara kuu, kafara kubwa, nao ni kutoa mtumwa huru au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Na inakwenda kwa taratibu hii: mwanzo utoe mtumwa huru, ukikosa ufunge miezi miwili mfululizo, ukikosa ndio ulishe maskini 60. Faslu hino yaeleza hukumu ya mtu ambaye ameharibu somu yake katika mwezi wa Ramadhani kwa kumwingilia mwanamke. Yani mtu amefunga mwezi wa Ramadhani akalala bibi yake katika mwezi wa Ramadhani, mtana wa mwezi wa Ramadhani, sasa somu yake itakuwa imeharibika na mambo haya yatampasa, lazima ile somo atailipa baada Idi. Pili, itampasa atoe kafara kubwa, ambapo kafara kubwa tumesema ni kwa mtumwa huru, akikosa atafunga miezi miwili mfululizo, akikosa akishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, basi hapo atalisha maskini 60. Wataziru, na taaziriwa, lazima aziriwe. Tangalie kadhi au hakim jambo gani ambalo kwamba tamfanya litanini, tamnaziri asirejee tena kurejea kufanya jambo lile. Mambo haya yampasa ala man, juu ya mtu ambaye kwamba afsada somahu, alioharibu somo yake, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, yauman kamila, mtana kamili, bijima'in tami, kwa jimaa iliyotimia, athimin bihi, ni mwenye kupata madhambi yeye, bihi, kwa jimaa hiyo, lisom, kwa ajili ya somo. Sasa hapo takuta shekhe ameshiria vifungo vingi ambavyo vikipatikana vifungo hivi ndio yule mtu itampasa alipe ile somo na atoe kafara na aziriwe. Vikikosekana vifungo hivi, basi itakuwa lazima alipe ile somo tu, haitompasa kutoa kafara. Hapa ameashiria kwamba bijima'in tamin, kwa jimaa iliyotimia, kutakumtoa mwanamke hapa, kwamba mwanamke yeye hatotoa kafara. Mwanamume akimwingilia mwanamke, yule mwanamke hatotoa kafara, kwa sababu jimaa iliyotimia kwamba ile ala imeingia yote, na mwanamke ikiingia kidogo tu somo yake ishabatilika. Sasa hapa ashiria kwamba nini, hii kafara yampasa mwanamume, haimpasi mwanamke. Hiyo ni moja, kwamba mwenye kupasa kutoa hii kafara ni yule mwenye kumwingilia, si yule mwenye kuingiliwa. Kisha hapa pia kuna ishara kwamba ile wati iwe yenye kuharibu somo, kule ijmaa yenye kuharibu somo. Ikiwa mtu amemwingilia mke wake kwa kusahau kwa amefunga, basi pale itakuwa haribu somo. Kisha katika ishara nyingine kwamba ile yenye kuharibiwa ni somo, mtu ameharibu somo, aseme haribu itikafu. Kisha ishara nyingine kwamba ile somo iwe ya Ramadhani, isiwe somo nyingine. Ndio pale akasema nini, man afsada sawmahu fi ramadhana, kwa ameharibu somo, si kuharibu itikafu la swala, na awe ameharibu somo ya Ramadhani. Kisha kuna ishara kwamba nini, kwamba ameharibu kwa jimai. Leo ataharibu kitu kingine kwa kula au kwa kitu kingine, itakuwa nini, haitopasa kafara, itapasa kulipa tu. Mtu ameharibu somo yake kwa kujitapikisha au kwa kujitoa manii au kwa mfano hizo, itakuwa nini, yampasa kulipa, atapata madhambi na kulipa, lakini haitompasa kafara. Kafara lazima nini, iwe kwa jimaa. Na jimaa yenyewe ambayo mwenye kupasa kafara ni kwamba awe amepata madhambi kwa ile jimaa ile kwa sababu ya somo, ni kwamba yeye alifunga akamwingilia mke wake, wala hana ruhusa ya kufungua, ndio akamwingilia mke wake, akawa ile somo ile jimai amepata madhambi kwa sababu ya somo, kwa sababu mtu mke wake aweza kumwingilia, lakini pale mtana Ramadhani imekuwa ni haramu kwa sababu ya somo.
Sasa jimaa hiyo ndio kupasisha nini? Kafara. Leo mtu msafiri akamwingilia mke wake mtana Ramadhani kwa ruhusa kwamba yeye ni msafiri, haitompasa kafara. Kwa sababu nini? Anao ile ruhusa ya kunini? Kufungua, ni msafiri. Tayeb, hizo ni baadhi ya ishara ambazo kwamba shekhe ameashiria katika ibara hizi. Wayajibu maa alqadai, inapasa pamoja na kulipa somo, lisomo, kulipa somo, alkafaratu aludhma, kutoa kafara kubwa. Na kafara kubwa ni kwa mtumwa huru ambao kwamba ni Muislamu aliosalimika na aibu ambazo kwamba zenye kumharibia kufanya kazi, asiwe ni kipofu, asiwe ni mtu ambaye hawezi kwenda. Mtoe mtumwa ambao kwamba kamili, akitoka aweza kufanya kazi, kujitegemea. Ikiwa hakupata, kama siku hizi ni tabu kupata, basi atafunga miezi miwili mfululizo, asiwate siku. Ikiwa hata moja ataanza tena upya. Hakuweza, asatalisha maskini 60. Wataziru, na kuaziriwa, na hizi zote ala man, kwa mtu ambaye kwamba afsada somahu, ameharibu somo yake, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, yawman kamilan, siku kamili, bijima'in, kwa jima'i tami iliyotimia, athimin bihi, amepata madhambi kwa jimaa hiyo, lisomi, kwa ajili ya somo. Wajibu maa alqadai, na inapasa pamoja na kulipa, alimsaku lisomi, kujizulia kwa ajili ya somo, fi sittati mawadhi, mahali pa sita. Sasa aeleza watu fulani ambao kwamba wao somo zao zimeharibika, lazima watazilipe zile somo, na juu ya kuzilipa hizo somo lazima wajizulie. Somo yake imeharibika, lakini lazima ajizulie kama ambaye amefunga mpaka magharibi, na ile somo baadaye atailipa. Tunasema wajibu na inapasa ma'al qadai, pamoja na kulipa, al-imsaku lisomi, kujizulia kwa ajili ya somo, fi sittati mawadhi, pale pa sita. Al-awwalu, pale pa kwanza, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, la fi ghalasi, mwezi mwingine, ala mutaaddin bifitri, kwa mtu ambaye kwamba alifanya kusudi kufuturu mtana Ramadhani, ukala kusudi, ukajifuturisha kusudi, ni madhambi makubwa. Sasa lazima ile somo utailipa. Najua kwa utailipa ni haramu kula, kuendelea kufuturu. Pale umefuturu umefanya madhambi haya, lazima ujizulie mpaka magharibi ule na watu. Wathani, sehemu ya pili, ala tariki nia, kwa mtu aliyowatania lela usiku, fil fardhi, katika somo ya faradhi. Tumesema kwamba kutia nia usiku ni fardhi katika nini? Somo za faradhi, lazima utie nia usiku. Hukutia nia usiku, umesahau, na hukutia ile nia ya nani? Ya Malik ambayo tumeeleza kule, ukakali Imam Malik, umeinuka wewe usubuhi huna nia, basi lazima nini? Ujizulie mpaka magharibi, usile kitu, na ile somo baadaye Idi utailipa. Wathalithu, watatu, mtu watatu ambaye kwamba lazima ajizulie kwa ajili ya somo, ala man, ni jua mtu ambaye kwamba tasahara, alokula daku, dhannan, ila hali ya kudhania, baqa al-layli, kubakia usiku, fabana khilafuhu, ikabainika kinyume chake. Wewe umeinuka kula daku ukadhania kwamba usiku bado uko, ukila kumbe mtano ushaingia. Uko katika chumba matha, umefunga mapazia, umefunga madirisha, ukaona giza giza, saa pengine imesimama, ukala ukahali kudhania kwamba usiku bado uko, wewe ukala daku, ikabainika kwamba la, umekula wewe hali kwa nini alfajiri ishaingia, basi lazima ujizulie usile tena mpaka magharib, na ile somo utailipa baadaye. Warabiu, ya nne, ala man, kwa yule mtu ambaye kwamba aftara alfturu dhannan, ila hali ya kudhania alghurub, kwamba kumekutwa jua lishazama, shaingia magharib, fabana khilafuhu aidan, ikabainika kinyume chake pia. Yani ule alikula daku, ili alikula daku ila hali ya kudhania kwamba ni usiku, ikabainika kinyume chake, na huyo alifuturu ila hali ya kudhania kwamba magharib imeingia, ikabainika kinyume chake pia, yeye atajizulia mpaka magharibi ishe, ingie magharib ndio afuturu na watu, na ile somo ishakuwa imeharibika, lazima atailipa siku nyingine. Wal khamisu, ya tano, ala man, kwa mtu ambaye kwamba Bana lahu, imembainikia yeye, yaumu 30 min Shaaban, siku 30 ya Shaaban, annahu min Ramadhan, kwamba katika Ramadhan. Umetazama mwezi tarehe 29 hamkuona, bas ukajilalia wewe, mara kaja habari ukathubutu kwa kadhi kwa mwezi umeonekana, na wewe huna habari, ukainuka asubuhi ambapo kwamba wewe itikadi yako kwamba siku 30 ya Shaaban, ikabainika kwamba ni tarehe 1 Ramadhani, na hukutia nia somo na imeshathubutu, utafanya nini sasa? Lazima utajizulia mpaka maghrib, na ile somo siku ile utailipa. Wasadisu, ya sita, ala man, juu ya mtu ambaye kwamba sabakahu, imemtangulia yeye, maul mubalagha, maji ya kubalighisha, min madmadha, kutokana na kusukutua, wastinshaq, kupandisha maji puani. Yani kuna kusukutua na kuna kubalighisha katika kusukutua, yani kuendelea mpaka kufikisha kwenye koo. Na istinshaki kutia maji puani kidogo, lakini ukabalighisha ukatia juu ndani kule. Sasa unapofanya vile maji yakakutangulia ndani, ukayameza ile maji, somo yako itakuwa imebatilika. Imebatilika. Je, uweze ukafuturu ukaendelea kula? La, utajizulia mpaka maghrib na ile somo utalipa baada ya Eid. Sasa hizi ndio sehemu sita ambazo kwamba lazima mtu ajizulie kwa ajili ya somo, asile mpaka ifike maghrib, na somo yenyewe haikusihi, atalipa baada kula Eid. Wallahu.